Ya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ninashukuru sana ndugu wapenzi mnaonisikiza, mnaonisaidia na kunisapoti na kusubscribe na kulike na kushare. Mwenyezi Mungu awabariki. Sasa tumerudi sasa katika kipindi cha tatu ambayo tunasema ni part 3. Je, siku ya 25 siku hii inapendezwa na Mungu au ni wanadamu sisi ndio tumejiwekea ama na kupanga mambo yetu tu kama sisi? Kabla tujaendelea kabisa, pale chini teremka hapo, weza kusubscribe tafadhali. Kabla uja like, kabla hujasikiza, kabla tujaendelea, naomba like yako moja, subscribe kwanza. Hiyo ndio nahitaji sana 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 ndugu yangu, ili uweze kupata mambo mengi ambayo ninaleta yamejaa YouTube, lakini kwa sababu hakuna subscriber hizi habari hazitembei kabisa. Kwa hivyo naomba wewe unayeshiriki na mimi nisaidie kusubscribe na kusambaza. Hiyo tu, Mwenyezi Mungu atakubariki. Kwa hivyo tuendelee na kipindi chetu, ndugu mpenzi unayenisikiza. Kweli kabisa Mwenyezi Mungu anapenda hizi siku. Kwanza kabisa turudi katika mjibu wa Biblia, Amosi 5:20, tuanzie 20 tukiteremuka. Amosi 5 tukianzia 20. Tuko pamoja, mumeandika. Usiseme ni maneno yangu, kwa maana Biblia imetukataza usiongeze wala usipunguze. Je, siku ya Bwana haitakuwa giza wala si nuru? Naam, yenye giza sana wala haina mwanga. Mwenyezi Mungu anasema ama Biblia inasema kuwa ya kwamba siku ya Bwana haitakuwa giza wala si nuru. Naam. Hilo ni swali. Je, ni swali. Je, siku ya Bwana haitakuwa giza wala si nuru? Jibu ndilo hili. Maana yenye giza sana wala haina mwanga. Siku hiyo haina mwanga. Na Mungu anasema nini chini yake? Hebu tuendelee 21. Na usisahau kusubscribe ndugu yangu mpenzi. Mimi nazichukia sikukuu zenu na dhidharau, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini ya Kikristo. Haleluya. Kabla huja subscribe, haya maneno ni tamu. Wacha vile tumeanza mwanzo, hayo yote tuweke kando, ndio tunaanza. Ndugu Mkristo, ndugu mpenzi unayenisikiza, mambo haya nimekuandalia wewe tu siku ya leo ili tuweze kuelimishana. Sikia vile Mungu anasema, mimi nazichukia sana sikukuu. Ni siku gani hiyo? Sikukuu gani hizo? Ni Madaraka Day? Hapana. Ni Jamhuri Day? Hapana. Siku gani hizo? Hizo siku hiyo, sikiza, hizo masiku hizo, maana yenye giza, naam, yenye giza sana wala haina mwanga. Je, siku ya Bwana haitakuwa giza wala si nuru? Tuendelee 22. Maana ijapokuwa munanitolea sadaka zenu, sikiza, wenye kutoa sadaka kanisani, wenye kutoa mang'ombe zilionona, ati munatoa kwa sababu ya Mungu. Sikiza jinsi ambavyo Biblia inatueleza. Maana ijapokuwa munanitolea sadaka zenu na kuteketezwa na sadaka zenu za unga, Mwenyezi Mungu anasema sitazikubali wala sitaziangalia sadaka zenu za amani na za wanyama walionona. Hiyo siku ya 25, hiyo siku hiyo Mwenyezi Mungu anasema anaichukia. Hakuna siku Mwenyezi Mungu anachukia. Wacha sasa, hatuendi kwa Uislamu, tujaingia kwa Qur'ani, kaa kando. Nimekuambia ndio tunaanza, ndugu mpenzi. Hiyo ni Biblia kamili. Inasema kuwa ya kwamba Mungu anasema kuwa ya kwamba hakuna siku anaichukia zaidi kama siku ya 25. Na mtu anasema ati wapi Mungu kasema ati 25 ndiyo siku hiyo? Ndugu mpenzi, kaa, tulia, fuatilia. Tunaenda moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine.
Tunataka kujua siku hiyo imetajwa katika Biblia 25. Naam, tuendelee sasa, kwa maana Mungu amesema kuwa ya kwamba hata sadaka zenu mnazozitoa za mang'ombe walionona na maunga unga sitazikubali wala sitaziangalia kamwe. Hata kama utaleta, mimi nimeleta sadaka, sadaka kondoo, mtoeni sadaka. Mungu anasema hataangalia sadaka zenu za mang'ombe unga walio mang'ombe walionona wala unga, iwe ni pesa iwe nini, siku hiyo mkitoa chochote hakitakuwa na baraka yoyote. Alafu sasa isitoshe, siku hiyo munasherekea hadi mpaka munaweka miziki kanisani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sikiza Mungu anasema nini kuhusu hayo hiyo hiyo tu miziki yenyewe. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu. Sikiza, hayo si maneno yangu, bado tuko katika Amosi 5 kuanzia tumeanzia 20 ili tuweze kuelewa kwa undani. Elewa hiyo, tuko 23. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu. Na kwanza kabisa, sikiza ndugu yangu, hii Biblia tunayoendelea nayo si Agano la Kale, ni Agano Jipya. Kwa maana ningeleta Agano la Kale, mngeruka mkimbie, kwa maandiko inasema kwa ya kwamba ya kale yafanye nini? Yasaulike. Lakini Yesu kasema katika Torati, anasema katika Kumbukumbu, sijakuja kufanya nini? Kupinga chochote, mbali yeye alikuja kutimiliza tu. Mnaosema ya kale yafanye nini? Yasaulike na yatupiliwe mbali. Sema amen. Kama hujatoa sadaka, mimi usinitolee sadaka, nitolee tu subscriber yako moja tu, nitashukuru na Mungu atakubariki. Sitakubariki, mimi sibariki mtu. Mungu ndiye anabariki watu. Tuendelee sasa. Alipomaliza kusema niondoleeni kelele za nyimbo zenu. Kwa nini anasema hivyo? Kwa maana, sikiza hapo, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu. Niondoleeni hizo vinanda mnazopiga kanisani nyinyi. Nyinyi wanafiki nyinyi, mnaojifanya kwa ya kwamba mnapenda Mungu hadi mpaka mnapiga vinanda. Hiyo ni Biblia imesema kuwa ya kwamba niondoleeni kelele za nyimbo zenu na muniondoleeni, kwa maana Mungu anasema sitaki kusikiza sauti, sitaki kusikiza sauti za vinanda vyenu. Kwa nini anasema hivyo? Tuendelee 24. Lakini hukumu na itelemke kama maji. Sikiza, lakini hukumu itelemke kama maji kwa nyinyi mnaofanya hivyo, na mtakao ambao hamfanyi hivyo pia anasema aje? Na hukumu itelemke kama maji na haki kama maji makuu. Umeelewa hiyo? Kwa hivyo ndugu, nikidhani mumeona haya maneno, mumeona jinsi ambavyo tunaendelea na huu utamu wa Biblia. Kwa hivyo ndugu mpenzi, baada ya kumaliza aya hii ya Amos, ninaomba ndugu mpenzi, ninakuletea Yeremia. Yeremia, fuatilia Yeremia 50. Hey, ndugu usiende mbali. Kama wewe ndio mgeni kwa channel yangu, naomba subscribe, like na pia ushare. Hivyo tu, hiyo tu ndio mimi naomba tu, hakuna kitu kingine zaidi ya hiyo. Nikupe uondo wote kutoka ndani ya Biblia. Sitaweka neno langu hata moja. Na nikiweka Biblia imesema afanye nini? Usiongoze. Biblia imesema usiongeze wala usifanye nini? Usipunguze. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh. Tuendelee, tukutane katika kipindi cha 4, yani part 4. Welcome.